Chama cha wanafunzi wahitimu wa Kiswahili vyuo vikuu na kati nchini Tanzania, tawi la Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait Zanzibar, kimefanya uchaguzi wa viongozi wapya kwa mujibu wa katiba. Akizungumza na An-Nuur TV, mwenyekiti aliyemaliza muda wake amesema.
Mimi kwa jina naitwa Muhammad Mtumwa Simai, ni mwenyekiti ambaye nategemea kustaafu karibuni wa CHAWAKITA. Kiufupi, CHAWAKITA ni chama cha wanafunzi na wahitimu wa Kiswahili vyuo vikuu na vya kati Tanzania. Chama hichi kina matawi tofauti tofauti na matawi yake ni vyuo vikuu. Kwa hiyo Abdurrahman Al-Sumait pia ni moja ya tawi lake hichi chama. Kwa hiyo mimi ni moja ya viongozi ambao nimepita kama mwenyekiti. Nilikuwa mwenyekiti kuanzia mwaka 2021 na sasa 2022 naelekea kustaafu. Mwanzoni chama kilikuwa katika hali ambayo si mzuri sana kutokana na mwamko. Wanachama walikuwa hawana mwamko, ilikuwa hawajapata vitambulisho pamoja na mambo mengine. Lakini mara tu baada ya kuingia mimi, tumehamasisha chama, wanachama mbalimbali wamejiunga, wakiwemo wa Kiswahili na wale ambao si wa Kiswahili. Na sasa chama kina mwamko kiasi ya kwamba ni mfano wa matawi mengine. Matawi mbalimbali wanatupigia simu, wanatuuliza tunafanya nini ili kufikia maendeleo, kwa sababu kuna mengi ambayo tumeyafanya na tunaendelea kuyafanya. Leo tupo na uchaguzi, tunategemea kupata viongozi wapya ambao watachukua gurudumu hili la 2022 2023, na wao tuna matarajio wafanye pale ambapo sisi tumeacha. Tumefikia pazuri, lakini nategemea wao watafikia pazuri zaidi, watafanya yaliyo makubwa ili kukiendeleza na kukienzi chama chetu.
Nao viongozi waliogombea nafasi za uwenyekiti hawakuwa nyuma kueleza yale wanayotarajia kuyafanya katika chama hicho watakapopewa ridhaa ya kukiongoza.
Wa nafasi ya mwenyekiti wa chama cha CHAWAKITA. Kwanza kabisa nipende kuweka wazi hii CHAWAKITA ni nini. CHAWAKITA ni ufupisho wa chama cha wanafunzi na wahitimu wa lugha ya Kiswahili vyuo vikuu na vya kati Tanzania. Hapa mimi nimegombea nafasi ya mwenyekiti na nipo hapa kwa ajili ya kurekebisha zile kero mbalimbali ambazo kwamba zilikuwa wakikazana nazo hawa wanachama katika hiki chama cha CHAWAKITA. Mimi iwapo nitapata hii nafasi ya kuwa mwenyekiti, basi yako mengi mazuri ambayo natarajia kuyatekeleza, yakiwemo ni kuibua vipaji mbalimbali ambavyo wanavyo wanafunzi, kwa sababu naelewa kwamba katika chama chetu cha CHAWAKITA tawi la Sumait wanafunzi wana vipaji mbalimbali. Kwa hiyo iwapo nitapata nafasi hii na nimedhamiria kuibua hizi vipaji mbalimbali vya waandishi, waghani na waandika makala mbalimbali katika hili tawi letu. Lakini vile vile tumedhamiria kuweka kitabu au kuandaa maandishi, yani mashairi, na kuandalia vitabu mbalimbali au tungo mbalimbali katika viweka kama ni sehemu ya historia katika chama chetu cha CHAWAKITA hapa tawi la Sumait. Kwa hiyo naamini kutokana na kampeni zangu nilizopiga na namna gani ambavyo nina uzoefu wa uongozi, basi naamini nitapata. Kwa hiyo tunasema kwa mabadiliko na maendeleo ya CHAWAKITA, mchague Ibn Othman. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mubarak Idi Mubarak, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, first year Bachelor of Art with Education. Vile vile nipo katika kozi ya Kiswahili Arabic. Siku ya leo ni siku ya uchaguzi. Wanachawakita leo wanajumuika kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuwachagua viongozi wale ambao watakao wapeleka katika hatua iliyokuwa nzuri. Kwa upande wangu mimi nimechukua nafasi ya mwenyekiti. Na nafasi hii ya mwenyekiti kwamba kama wananchi wanachawakita watanichagua mimi kunipa nafasi hii, kwamba itakuwa ni kiungo kimoja baina ya Sumait pamoja na CHAWAKITA Taifa. Na hii nasema kwa sababu katika chama hichi cha CHAWAKITA ambacho ni chama cha wahitimu na wanafunzi wa Kiswahili na vyuo vikuu Tanzania, mimi kitaifa nimeteuliwa kuwa ni mjumbe wa kitaifa. Kwa hiyo vile vile nafasi yangu ya mwenyekiti itakuwa ni kiungo kati ya taifa pamoja na tawi letu la Sumait. Vile vile kama watu watanichagua katika chama hichi cha CHAWAKITA kuwa ni mwenyekiti wao, nitainua vipaji mbalimbali. Tutaweka mashindano mbalimbali ya kuweza kutunga insha, utenzi na kughani na kuandaa makongamano makubwa ambayo yatakawashirikisha takriban vyuo vyote vya Tanzania pamoja na vilivyokuwepo visiwani Zanzibar. Kwa kweli mimi naomba kura zenu kwa wale wote ambao kwamba watakaoniteua.
Naomba mashirikiano yao kwa wanachama CHAWAKITA ndio ambayo yatakayonifanya mimi kupata nguvu na kuweza kuweka mikakati mbalimbali vipi tutainua lugha ya Kiswahili katika chuo chetu cha SUMAIT. Kwa hayo machache nasema wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Miongoni mwa nafasi zilizogombewa katika chama hicho cha CHAWAKITA ni pamoja na mwenyekiti, katibu, naibu katibu pamoja na mshika fedha. Nikiripoti kutoka Zanzibar, Akram Tesua, An-Nuur TV.